Hello mdogo wangu.
Naam brother.
Nimekuita kuhusu huyu binti Kigoli. Nataka nifahamu. Usije ukaletea vitu ambavyo havipendezi. Ukaletea habari za kutiana aibu. Kwa sababu hapa majirani wanaliangalia hili. Na endapo utafanya vitu vya ajabu kama ulivyofanya huko mjini, hapa yenyewe kijijini pia ulifanya vitu vya ajabu ajabu. Naomba kwenye hili usitie aibu.
Bimlemo, hivi unajiamini nini katika hiki kijiji? Wewe mwanamke unajiamini sana kuliko hata mimi. Hebu niambie leo unachojiamini ni nini?
Sijakuelewa. Komesha.
Brother, mimi nikuondoe shaka kabisa kwa sababu kwa ajili ya kubadilisha maisha pia nimekuja kubadilika. Na nimeona kabisa nikiwa na binti Kigoli, maisha yangu yatakuwa yamenyooka. Kwa hiyo nikuondoe hofu kuhusu hilo brother.
Unachokiongea una uhakika nacho?
Hakika nacho kabisa.
Kwa sababu sio kwa unaongea shida tu umchezee mtoto wa watu, umharibie usichana wake. Hebu niambie, familia ile mimi itanitazamaje? Lakini kama kweli umeamua kweli kutulia, umeamua kweli, mimi nitakupigia support. Nitakupa support na tutapeleka barua, tutafanya sherehe, hakuna shida.
Basi mimi brother, yani nikuondoe hofu kuhusu hilo. Mbona limenyoka, yani straight kabisa. Niko vizuri yani. Pia mimi niseme asante kama utanipa support, yani nilikuwa nategemea kabisa support yako kutoka kwako, ndio kila kitu kwangu. Nadhani unajua. Yani mimi ndo nakutegemea wewe.
Basi sawa.
Mimi niseme tu asante.
Mimi nitakuunga mkono, ninachotegemea ni mazuri. Sawa mdogo wangu?
Ndio.
Basi hakuna shida.
Mimi niseme asante kwa support yako. Asante. Basi mimi ngoja nikuone nikakuone mama mkuu.
Sawa.
Haya basi.
Wewe unanikomesha. Baba, karibu.
Asante mama.
Habari za nyumbani?
Kweli salama, sio wewe.
Hatujambo.
Ndio, mamangu, mimi nimekuja hapa kwako. Maana tusipoteze muda mrefu sana. Kilichonileta hapa nimekuja kutoa shika uchumba.
Ya binti yangu Moro.
Mwanao Nuru.
Binti Kigoli. Bagabo, bagabo, bagabo. Mungu wangu baba, Mungu ni mwema. Mungu wewe unajibu huteni, unajibu Mungu. Baba. Jamani baba wewe.
Haina haja.
Hapana baba, lazima nikushukuru, lazima nikushukuru na furaha.
Mama, hapana. Hapana, hapana, hapana.
Hapana, lazima nikushukuru baba.
Hapana mama.
Nimefanya kitu kikubwa kwa kweli.
Sawa mama.
Lazima nishukuru baba kwa sababu ya binti wangu. Wewe. Mubarikiwe kwa kweli. Nimefurahi sana kwa kweli. Jamani, wewe Mungu wangu, wewe jamani, wewe.
Amina.
Kwa sababu ya binti. Wewe Mungu. Abarikiwe wewe.
Kwanza nafurahi sana kwa kunikaribisha na kupokea barua yako.
Aya.
Sawa mama.
Unaweza kumwambia mchumba wangu wakati wowote. Na wewe pia hapa ni nyumbani baba.
Sawa.
Nashukuru baba.
Yaani kwenye hili kwa kweli nashukuru sana mama.
Naomba kwa kweli Mungu akafanye jambo, Mungu akatende miujiza, ndoa ikawa ya heri na baraka tele, wakazae watoto wenye hekima na busara. Baba asante. Ubarikiwe. Hai.
Nadhani umefahamu sasa kuwa mimi ni nani. Vita mlioianzisha ni kubwa sana. Naombeni mwacheni yule binti Kigoli, maana nitakachowafanya mtajuta maishani mwenu kote. Nadhani umenielewa.
Sina zaidi tena.
Ah, matashi. Eti matashi. Wasalimie nyumbani sasa, unajua sisi wengine tumeshazoea kilugha.
Hamna tamu.
Wasalimie nyumbani. Salimie mama watoto. Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Najua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa ulizike, ila thamani yangu ya upendo ndo hazina pekee. Moyo wangu tuna akili vya kutaja wewe kigoli, nakupenda, nime fall in love, si unajua maneno yasikukatishe tamaa, ukakosa kunipenda. Vumilia kigoli, vumilia, futa machozi, nyamaza, usilie,
Reke ngende kumuraba Nuru wewe. Kigoli wangu unaondoka. Yaani hichi kijiji sasa mjifunze kupitia kwangu kama nilivyomlea binti wangu binti Kigoli.
kaza moyo wa kishujaa, tupambanie penzi letu.
Naona sasa yanakuja mahela tu. Yanakuja hivi humbi hivi kayenge yenge kumugore, kayenge yenge kumugore. Yada yada. Reke ngende kumuraba yenda yada. Reke ngende kumuraba.
Wewe ulikuwa unatakaje? Mganga, kitu ambacho nilikuwa nahitaji mimi unitengenezee dawa yule kijana aachane kabisa na mpenzi wangu. Alafu kingine nitaka pia na mimi unitengenezee dawa ya ulinzi. Kitu cha tatu nitaka kama inawezekana, mganga, tengenezee dawa fulani ya mvuto.
Sema leo umekuja siku mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba urudi kesho kutwa.
Mganga, hivi katika hizo dawa tatu hamna hata namna ya kunifanyia mpango hata dawa moja?
Yaani kwa siku ya leo mimi huwa sifanyi kazi. Wewe rudi kesho kutwa, nitakufanyia kazi yako.
Mganga, kiukweli ukifanya hivyo nitashukuru sana. Nilima viazi kule kama eka moja hivi. Na imani nataka nipande kwa ajili yako mganga, nikienda kuuza. Pesa zote nitakuletea wewe nikifanikisha. Nafurahi sana mganga.
Mimi ndo mganga mchaichai. Niweka kwenye maji lazima nibadilike. Nakuwa na harufu nzuri sana. Kwa hakuna kitakachonitafanya.
Unajua mganga, mpaka nimekuja kwako nakuamini sana. Yaani ni mganga ambaye unafanyaga vitu vya uhakika. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kesho kutwa mimi nitarudi.
Najua sina pesa wala vitu vya thamani vya kukupa ulizike, ila thamani yangu ya upendo ndo hazina pekee. Moyo wangu tuna akili vya kutaja wewe kigoli, nakupenda, nime fall in love, si unajua maneno yasikukatishe tamaa, ukakosa kunipenda. Vumilia kigoli, vumilia, futa machozi, nyamaza, usilie, kaza moyo wa kishujaa, tupambanie penzi letu.
Kina Belo ndo
Kina Belo.
Ndo pale. Asante.
Kigoli, futa machozi ya chakulia. Kigoli, yana mwisho ya dunia haya tu. Kigoli, Kigoli, binti Kigoli, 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 binti Kigoli.
Sabrina.
Belo.
Umefikaje fikaje hapa?
Nimehangaika sana mpaka nimefika hapa. Nimeuliza, nimepata masukosuko mengi. Na kwa nini umenitoroka?
Hapana, sijakutoroka Sabrina.
Mbona hujaniambia kuwa kama umekuja huku? Belo.
Binti Kigoli, futa machozi ya chakulia. Binti Kigoli, yana mwisho ya dunia haya tu. Binti Kigoli, Kigoli, Binti Kigoli, oh, oh Kigoli, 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 binti Kigoli.